Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, ninaenda kwenye habari ya leo. Ni kwamba Poshy Queen baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake wa muda mfupi tu, na inaonekana kabisa kwamba penzi lao limeonekana kutokuwa na afya. Sasa Poshy Queen bwana, baada ya drama zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, ameonyesha kutokuwa na furaha. Maana yake ni kwamba ameamua sasa kuweza kuposti picha zenye mitego, na mitego hiyo kwa namna moja ama nyingine inaelezwa kwamba ni fumbo kwa Harmonize, ambapo kwa upande wake yeye ameamua kuelekea kule Dubai. Dubai ambako kama wengi mnavyofahamu ni kwamba sasa hivi Dubai ndio sehemu watu wanaenda kula starehe, kula raha na wakitumia pesa zao kuweza kuenjoy na ku have fun na pia kupunguza stress. Lakini kwa upande wa kwake Poshy Queen imekuwa ni jambo la tofauti. Ameamua kuichukua hiyo kama silaha ya kuweza kumpigia Harmonize, ambapo inaonyesha kabisa kwamba kama unavyojua Harmonize bana anapenda sana nyama nyingi, na ameshatuambia kabisa kwamba yani yeye anachojali ni big machine. Sasa kupitia ukurasa wa Poshy Queen leo hii ameposti picha akicheka kwanza, akionyesha sura ya tabasamu kabisa, huku akiwa ameshika iPhone 16 Pro, na huku tunaona umbo lake la kuvutia, au sio? Lakini pia akisikiliza wimbo wa Simple Things wa kwake Terika Maria, au sio? Lakini pia akaandika ujumbe be obsessed with yourself, au sio? Jipende, jikubali, au sio? Jiwekeze, yani wewe ndiye, yani kuishi katika maisha mazuri ni jukumu lako wewe kama wewe. Kwa hiyo kwa upande wa Poshy Queen ameweza kuchukua hii kama changamoto na kuweza kuposti picha zenye mitego ambapo kiukweli zimeweza kuibua wadau mbalimbali ambao watu wameonekana kuchanganyikiwa. Mmoja kaandika, Makonde huu mzigo mzito sana, asingeweza kufika nao hata Manyoni. Maana yake ni kwamba kwa jinsi ambavyo ameweza kuposti Poshy Queen kupitia ukurasa wake wa Instagram, maana yake ni kwamba huu mzigo hauwezi hata kidogo. Maana yake ni kwamba amejichanganya tu na hasingeweza kudumu naye. Nasema hatimaye amerudi kwa kazi yake aliyoizoea sasa. Maana yake kuna kazi nyingine ambazo alikuwa anazifanya, kwa hii sasa inaonekana kuizoea mno. Ukiwa kwenye mfumo unakuwa project, project ikilipa wanapita hivi. Ogopa sana hawa watu. Manake ameingia kwenye mfumo akawa project, na project ikilipa wanapita hivi. Manake tayari ashapata pesa na maokoto na ameweza kupita kushoto. Moja kwamba hili generator Konde kakataa kuiongezea mafuta, kwamba amemtaja kwamba huyu Poshy Queen kwamba ameshindwa kuongezewa mafuta. Konde hapa alijitisha gunia la siafu. Unajua gunia la siafu ndugu yangu ni hatari, watakung'ata. Unasema ila kuna video hajadelete ukitembea kwa Harmonize, au sio? Mwingine anasema ndio maana sipendi kudate na mastaa. Yaani ukiachana naye kila muda unakutana naye Insta alafu unamuona kama ndio anapendeza zaidi ulivyokuwa naye. Maana jinsi alivyokuwa before na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo anasema kwamba kudate na mastaa ni changamoto. Ukikaa kidogo mara Instagram unamuona, mara WhatsApp nani, mara Facebook, mara Twitter huko unamuona, mara Snapchat, wote hao na kote huko unamuona. Nasema kasi ya kujiposti imekuwa kubwa, maana yake amejiposti mfululizo. Kwa nini? Yaani kwa kasi ya kujiposti hivi, maana yake ni kwamba kuna jambo hapo linaendelea, maana yake pengine bado haja move on vizuri. Nasema shemu, nimekuona hata mitaa ya Warabuni hata usalimii tena. Nasema roho ya Steven Nyerere. Haya, mwingine anasema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama Konde, kuchapa tu na kuiachilia mbali. Haya, mwingine sema akaandika bombo clat. Mwingine sema jeneza lake achonge Konde. Mwingine sema mbona ukaamua kumwacha kakaangu Harmonize, amekukosea kitu gani? Mwingine akisema kwa shepu hii Makonde lazima atarudisha majeshi. Akisema kwamba Harmonize lazima atarudisha majeshi kwake Poshy Queen. Anasema walk naked if you so wish baby girl. Konde moved in long time ago. He peered inside. As men association with just smelling and injecting disinfectant to your Infected mind of thoughts. Yani manake ni kwamba ndugu yangu umevaa mavazi ambayo yanaonyesha kabisa uko wazi, manake tayari Mkonde ashakutumia. Dondosha maoni yako kisha na subscribe ndani ya Mkubwa Media.